Yes, ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali machoni pa Mungu ambaye tumefanikiwa kuiona.
Was one of the greatest innovators. Did they know who had the right?
Ni yule yule Thomas Philipo ambaye mmekwisha kumzoea katika video vya FFARS, Excel na Forex.
Is a Obeah Pan.
Kwa wewe ambaye hujasubscribe, ungechukua nafasi hii kuweza kusubscribe ili kuweza kupata update na vitu vingine vitakavyofuata.
Mad do you?
Basi wewe kama utakuwa ni mdau wangu wa Excel, mdau wangu wa FFARS, mdau wangu wa Forex, basi unaweza ukasubscribe tu. Leo nimewaletea hatua kuu nne au hatua nne za msingi za kuhakikisha unafanya bank reconciliation. Kwa hiyo hatua nne za kuzingatia wakati wewe unafanya bank reconciliation. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalia hizo hatua. Hatua ya kwanza, hakikisha taarifa zilizoingizwa kwenye mfumo wako ni sahihi. Hapa kuna makosa ya kiufundi, hapa ni sahihi, sio sahihi.
Did they know who had the right?
Hakikisha taarifa ambazo umeingizwa kwenye mfumo ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza ambalo ni la msingi sana. Kumbuka, unapokata risiti lazima uwe na bank statement, na epuka kukata risiti kabla ya fedha haijaingia au kwa kufuata mtiririko uliozoea wewe. Kuna wakati vile visenti vinapishana au hata shilingi mbili tatu unaweza kukuta pana tofauti pale ambaye itakuletea shida wakati wa kufanya bank reconciliation. Kwa hiyo kitu cha kwanza uhakikishe taarifa zimeingia sahihi, na taarifa hizo ni kuanzia bakaa, je, imeingia kwa usahihi? Receipt imeingia kwa usahihi, hati ya malipo imeingia kwa usahihi na taarifa zingine zote. Jambo la pili, fuata mtiririko mzuri katika kufanya bank reconciliation. Anza na mwaka wa fedha, mwezi wa kwanza, mwezi wa saba. Hakikisha bank reconciliation unaifanya tarehe za mwanzo kwa mwezi wa nane kwa ajili ya tarehe 31 ya mwezi wa saba ili kuhakikisha taarifa zako ziko vizuri na upate muda mwingi wa kutatua changamoto kabla pale wilaya wanapohitaji bank reconciliation pamoja na cash book. Kwa hiyo unatakiwa ufuate mtiririko mzuri wakati wa kufanya bank reconciliation. Unahakikisha unafanya kila mwezi. Kwa hiyo kama ni mwezi wa saba ambaye ni mwaka wa kwanza wa fedha, ni mwezi wa kwanza wa mwaka wa fedha, unahakikisha unafanya bank reconciliation tarehe 1, 2 mpaka 5 unakuwa tayari umeshakamilisha ili upate muda mwingi wa kuweza kutatua changamoto zinazojitokeza hapo. Hatua ya tatu, anza na cash book report unapofanya bank reconciliation.
Was one of the greatest innovators.
Anza na cash book report ili uweze kuhakiki zile taarifa kama je zimeingia kwa usahihi.
Did they know who had the right?
Utaingiza tarehe, kwa mfano unataka ufanye bank reconciliation ya mwezi wa kwanza wa mwaka wa fedha 2020 2021.
Is a Obeah Pan. Mad do you?
Amini mwezi huu utakapofika tarehe 31, ashumu sasa wewe ni tarehe 2 au tarehe 1 ya mwezi wa 8 umeamua kufanya bank reconciliation, basi utalazimika uende kwenye mfumo wako wa FFARS, unaenda kwenye cash book report, pale kwenye start date utaweka tarehe 1 mwezi wa 7 ya mwaka huu, na end date utaweka tarehe 31 mwezi wa 7 ya mwaka huu, halafu utachagua mwaka wa fedha ambaye ni 2020 2021.
Mad do you?
Baada hapo utafita ripoti. Ile ripoti ikishatokea utaangalia lile salio lililoko kule mwisho kabisa. Je, linafanana na lile la kwenye bank statement kwa mwezi huu wa 7 tarehe 31? Kuna wakati inaweza sionekane tarehe 31, lakini ile tarehe ya mwisho kabisa ya muamala wa mapato au matumizi katika benki yako statement kwa mwezi wa 7 ndiyo itakayowakilisha tarehe hiyo 31. Sio kila bank statement itaonyesha tarehe 31 ya taarifa. Kuna wakati unakuta miezi mingine taarifa zimeishia tarehe 15 whatever.
Know who had the right?
Kwa hiyo utalazimika uanze na cash book report. Baada ya cash book report, ukiona ile salio liko sahihi, uta add balance kwenye bank reconciliation. Ukisha add balance kwenye bank reconciliation, unaenda kwenye bank reconciliation, una reconcile, afu unaenda na kwenye bank reconciliation report,
Mad do you?
either print au usiprint.
Sasa kama salio la kwenye benki statement haliendani na kwenye mfumo wako wa FFARS, utakuwa na jukumu la kukagua miamala yote ya mwezi husika, mapato na matumizi ya mwezi wa saba. Kila kinachohusu au kila kilicholeta badiliko kwenye mwezi wa saba inabidi ukifuatilie.
Note went right.
Je, taarifa zile zimeingia kwa usahihi? Na kama zimeingia kwa usahihi, ni nini kimesababisha hapo? Kwa hiyo kama changamoto itakuwa ni kubwa, basi utajua namna ya kufanya zaidi. Kwa hiyo baadhi ya dosari ambazo zinaweza zikajitokeza hapo ni pamoja na kwamba aidha kuto kuingiza taarifa kwa usahihi, au kuna taarifa zingine ziliingia lakini matumizi yake kwenye benki hayakutoka kwa mwezi huo husika, manake ndio ile tunasema outstanding payment. Kwa hiyo utakutana na changamoto kama hizo, basi utatatua.
Was one of the greatest innovators.
Na
The note went right.
kama changamoto itakuwa ni kubwa zaidi, basi utalazimika utafute msaada mapema unapokutana na changamoto, aidha kwa kubadilishana mawazo na mhasibu wa shule jirani, au kwa kumpigia simu mhasibu wa wilaya au IT, inategemea kama changamoto yako itahusiana na mfumo au masuala ya kimahesabu.
Yeah, bad. Bad Bad.
Lakini pia kuna group la Telegram pamoja na FFARS ambalo tayari nimeshaliandaa. Group hilo liko kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo na kutatua changamoto mbalimbali za mfumo wa FFARS. Linadili zaidi na masuala ya FFARS, Excel na masuala mengine ambayo yatakayohusiana na shule. Basi mimi nipende kushukuru wewe mdau wangu ambaye umetazama video hii. Kama hujasubscribe basi endelea kusubscribe. Bado ninafanya mambo yote Excel, Forex pamoja na FFARS. Kwa wale wa Forex, kama kuna mtu ni mdau wa Forex pia na ni mwalimu na anahitaji kufahamu Forex na kupata faida,
Went right.
unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Mimi naifahamu soko la Forex na nina uzoefu wa miaka 2 na ninaikokotoa Forex kwa kutumia pure mathematics kuweza kudetect zile njia ambazo market maker wanaenda. Kwa hiyo kama unahitaji msaada kuhusu Forex unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Asante.